Eneo hili maarufu Mwananyamala ni linafahamika kwa muda mrefu, ni eneo lenye madanguro, na hapa tuna vyumba vinavyofika 150 hivi vyumba ambapo wadada wetu, mama zetu, watoto wetu wamekuwa wakitumika hapa, wanafanya kazi ya kujiuza asubuhi mpaka jioni kwa ujira pengine mdogo, kwa kudhalilishwa. Tunaona hapa sasa sisi kama wilaya tumesema hapana. Tulichukua jitihada ya kuzungumza na wao, ya kutoa elimu na kutoa hamasa na kuonyesha utayari wa kushirikiana na wenye makazi na hawa dada zetu, mama zetu na wake zetu, kuhakikisha kwamba kama kuna changamoto ya kiuchumi, kama kuna changamoto ya kifamilia, tuwe sehemu katika kuwasaidia ili waweze kujikwamua maisha. Na hapa mimi nimeshawahi kutembea, nilikuja hapa asubuhi na nikaja hapa siku moja saa 6 usiku. Kwa kweli mazingira na shughuli zinazofanyika hapa ni aibu, ni udhalilishaji wa mwanamke, ni kutokuwa na hofu ya Mungu, ni kuvunja sheria, ni kuharibu mila na desturi zetu. Na kwenye maeneo haya tumeona tuna watoto wetu wa shule pia wamekuwa wakija kwenye maeneo haya. Tumeona majirani akina mama ambao wana familia zao wanatoka kwenye nyumba zao wanakuja hapa kufanya biashara hii. Tuna akina baba wenye wake zao wanatoka nyumbani wanakuja hapa kwenye biashara hii. Ni mambo ambayo ni mabaya, hayakubaliki kwenye macho ya sheria, hayakubaliki kwenye jamii, kwa mila, desturi na tamaduni zetu, hayakubaliki pia hata kwa Mungu. Kwa leo ni mwendelezo wetu wa kuhakikisha dangulo hili tunalisitisha mara moja na tunaliangamiza, na kama ambavyo tumeona hapa tunaendelea na kuchukua hizo jitihada, tutasimamia na hawa wenye nyumba hizi, wenye viwanja hivi ambavyo wamebadilisha kutoka nyumba za kukaa, nyumba za kuishi, wamefanya kuwa ni nyumba za kibiashara ya ngono. Hawa tumewataka wote leo hii na kesho asubuhi wawe wameripoti kituo cha polisi kwa ajili ya kuendelea na hatua zingine kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nitoe rai hiyo kwa watu wengine wote wanao wenye madangulo kama haya, waache mara moja kufanya biashara hiyo.
Operation hii imekuwa ni mwendelezo wa kile ambacho mimi kama meya wa manispaa ya Kinondoni nilikifanya, na leo tumekwenda hatua mbele mbele zaidi ya kuvunja rasmi haya madanguro. Huu ni uamuzi halali wa serikali. Ni uamuzi ambao umechukuliwa kwa sababu madanguro haya ambayo yamejengwa hapa yamekiuka sheria ya mipango miji, yani Urban Planning Regulation ya mwaka 2008 ambayo inaeleza kabisa makazi yanatakiwa yawe namna gani. Hapa ni wenye nyumba wameamua kwa makusudi kinyume cha sheria kubadilisha nyumba zao kufanya biashara ya ngono kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema. Na ninyi ni mashahidi, mmeona tumevamia hapa, tumekuta wengine bado wanaendelea, wakati watu wanakwenda kuwajibika na ujenzi wa taifa, wao wako ndani wakiwa wanafanya biashara hiyo haramu ambayo haikubaliki mbele ya macho ya sheria. Kwa hiyo nimshukuru sana mkuu wa wilaya, na sisi kama halmashauri tutaendelea kushikana naye. Kumekuwa na ulegevu kwenye eneo hili kwa sababu biashara hii kama nilivyoeleza imekuwa na ushawishi wa mambo mengi. Wanaohusika nayo wamekuwa wakichanga fedha na kuwahonga baadhi ya watendaji wetu ambao sio waaminifu, baadhi ya watendaji na viongozi wetu. Kwa hiyo ndio maana biashara hii imekuwa inakwama. Na sisi tunalalamika kwa sababu biashara hii iko katika makazi ya watu, na moja ya danguro ambalo linafanya vibaya zaidi na kuumiza ni pamoja na hili: watoto wa shule, vijana wetu wa shule za sekondari na msingi ambao wamekuwa wakipata bale, wamekuwa wakibainika kuja kujihusisha na vitendo vya ngono hapa. Kama ambavyo umesikia wakati tunaendelea na zoezi la kuvunja, baadhi ya vijana wamekuwa wakisema hapa ndipo wanapopona kwa ngono ya shilingi 1000, shilingi 2000. Sasa hizi ndizo pesa ambazo sisi wazazi tunawapa watoto wetu waende nazo shuleni. Sasa wakizibana, ina maana wanakuja kuingia katika sehemu mbaya. Na mkuu wa wilaya na sisi kama halmashauri tunakwenda kujipanga kuhakikisha kwamba tunasimamia ile sheria ya mipango miji. Na tutakachokifanya hapa sasa ni kuja kuvunja madanguro kabisa. Haya, hizi nyumba ni lazima ziondoke. Leo tumefanya kazi ya kuondoa milango.
Siku itakayofuata sasa, ambayo hatuitangazi ni lini, hapa kitakuja tingatinga litakuja kuvunja kabisa hapa. Sasa kama wenye nyumba hawataki haya maeneo, basi serikali itaamua sasa labda tuyachukue tufanye kitu kingine ambacho kitakuwa kinatija kwa taifa letu.
Ufumilile Bariadi yangu? Eh?
Eh.
Alo kuno kizana nali?
Mwezi wa saba.
Mwezi wa saba. Mwaka ki?
Ano ndio.
Mwaka huyu? Ukashikira nani?
Kwa dada.
Kwa dada kwa likashaga.
Swahilini.
Hali?
Swahilini Mbagala.
Mbagala. Sasa lulu nkoi ibiashara ya bubi. Unasikia? Hii biashara ni ya sio ya kiutu. Ni jambo la hovyo kabisa. Unasikia mdogo wangu? Unachopaswa kufanya, rudi kwa dada yako, sawa? Tafuta mtaji, si ndivyo? Akusaidie upate mtaji, uangalie kufanya biashara nyingine. Umesikia? Biashara kama hii inadhalisha sana utu wenu, utu wa mwanamke. Sawa? Bariadi kuna nafasi nyingi, kuna shughuli nyingi za kufanya. Sawa? Jitahidi, kuna kulima, kuna biashara ndogo ndogo, sawa? Kuna vikundi vya mikopo utaweza kufanya, si ndivyo? Uleke imbati ubunyashu buti wowiza. Ango mwabona ruri ha. Eh? Te awiza. Kwa hiyo ha usore ishikolo shako ushoke uje Mbagala kuli ndugu yangu. Taga gikonko. Nyinyi mnafanya fanyaje kazi hapa?
Tunaingiza mwanaume.
Mnaingiza mwanaume. Halafu baadaye hapo
Tunalipa hela mwenye chumba.
Mwenye chumba mnamlipa hela.
Kwa mwezi.
Kwa mwezi shilingi ngapi?
350,000.
350,000. Na huyu mwingine anabaki na shilingi ngapi kwa huyu anayefanya hii biashara sasa?
Anayefanya biashara?
Kwa huyu mwanamke sasa.
Sisi. Unaweza ukapata au ukakoswa.
Ukapata ukakosa. Lakini lazima umpelekee huyo bosi 350,000.